Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Msanii wa Bongo Flava maarufu kabisa kwa jina la Diamond Platnumz anaonekana kuitimiza kauli mbiu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli inayosema hapa kazi tu. Msanii Diamond Platnumz ndani ya mwaka 2018 amefanya mambo mbalimbali ya kimaendeleo, lakini jambo kubwa zaidi ni pale ambapo Diamond Platnumz amefungua TV yake ambayo inafahamika kwa jina la Wasafi TV, na inajulikana kabisa ni kati ya TV ambazo zimekuja kwa kasi sana ndani ya mwaka 2018. Hivyo basi Wasafi TV imepatia ajira mbalimbali vijana pamoja na watu mbalimbali nchini Tanzania. Kwa namna moja au nyingine, Wasafi TV inaongeza pato la taifa nchini Tanzania. Na pia ukiachana na Wasafi Television, Diamond Platnumz amesema anafungua sasa hivi Wasafi FM na isitoshe anafungua ndani ya mwaka 2018 hii. Hivyo basi ajira zitazidi kuongezeka kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Huyo ni Diamond Platnumz, kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana mwaka 2018 kimaendeleo pamoja na kimziki pia. Okay, na pia ukiachana na Wasafi FM pamoja na Wasafi TV, Diamond Platnumz siku ya jana kupitia ukurasa wa Instagram ameposti sehemu ambayo ujenzi unaendelea, na hiyo sehemu amesema ni maalum kabisa kwa ajili ya Zoom Production Studio. Zoom Production Studio ni kampuni ambayo inadili kutengeneza video mbalimbali za Bongo Flava pamoja na wasanii mbalimbali. Kwa mfano Kwangwaru imetengenezwa na Zoom Production. Pia ndani ya mwaka 2018 Diamond Platnumz amehamia rasmi kwenye nyumba yake mpya. Ametoka Madale na amehamia kwenye nyumba yake mpya. Hayo ni mambo ambayo makubwa sana Diamond Platnumz amefanya mwaka 2018. Ni mambo ya maendeleo matatoa ajira mbalimbali kwa vijana nchini Tanzania. Okay, na mwisho ni mshukuru kila mmoja ambaye ametazama video hii kwa habari pamoja na video mbalimbali. Ni vizuri ukasubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata stories za kila siku kutoka Hot Chamber TV. Asante sana, tukutane wakati mwingine tena.